Ngoja nirudie hii statement ya kwenye 4 hour. Nilisema kama price imetengeneza structure kwenye 1 hour, inabidi ili utrade hapa lazima uone price pia imetengeneza structure katika new hour. Hii trade ina probability kubwa ya kuja hapa na kwenda mpaka hapa, na ikifika kama hapa inaweza ikatengeneza new high ama inaweza isitengeneze new high hapa, sawa. Lakini ukiona price pia imetengeneza new high katika 4 hour, lakini pia hii new high kwenye 4 hour inakuwa pia visible kwenye daily. Kwa ukirudi hapa chini, probability ya price ile kutoka hapa katika structure za 4 hour na kwenda mbali zaidi kutengeneza new high katika daily inakuwa ni kubwa mno. Umeona? Kwa hiyo sometimes unaweza ukaona new high kwenye 4 hour lakini kwenye daily haijaonekana kama ni new high. Sawa? Lakini hii new high imeonekana kwenye 1 hour na 4 hour imeonekana kama ni new high. Kwa hiyo hii price most of the time utakuta una trade lakini inafika hapa inapitisha wicks afu inaondoka inakuja huko chini. Kwa hiyo manake kwa wale wapenzi wa kutrade continuation, kwa kutrade kwenye lower time frame kupata zile short short entry pips 50 60, manake this one is very perfect for you. Okay? Kwa sababu tunapozungumzia price ikitengeneza new high kwenye daily, manake tayari we are shifting sasa kwenye lower time frame tunaenda kwenye higher time frame, manake tayari tunakuwa tumeshatengeneza point of interest ya daily ambayo point of interest is the higher time frame, na kama price ikishatengeneza new high kwenye daily, probability ya kuja pia kutengeneza new high kupeleka price juu zaidi ni possible. Kwa hapa nimezungumzia sana kwenye continuation. Okay? You wanna take a continuation short, unataka kuchukua short trade, mostly zinakuwaga ni day trades ama zile short trades kwa in a structure kwa wiki unaweza ukazipata hizi mara mbili, mara moja, yes. Kwa hiyo you can go to the chart, maybe try to make some observation sokoni, umeona, then utapata majibu and then ukipata hayo majibu then itakuwa ni rahisi kufanyaje, itakuwa ni rahisi for you to continue kutrade. Yani utakuwa unajua kabisa okay, price bado haijafika kwenye point of interest, imetengeneza new high katika 1 hour, this new high katika 1 hour hivyo. Kwa hiyo manake hapa nazungumzia ni trading below daily time frame, kwa sababu tukishaanza kusema new high katika daily time frame, manake tayari tumeshaingia katika higher time frame, maana tumeshaanza kuingia katika point of interest ambazo talking about point of interest I'm talking about daily na kuendelea. Kwa this one was specifically kwa wale ambao wana trade katika lower time frame, especially watu wanao trade kwenye 1 hour. So if you don't want to look kuanzia time frame kubwa labda zinakuchanganya, make sure sehemu unaotaka kutrade basi kama unataka kutrade structure ya 1 hour, make sure price imetengeneza new high katika 4 hour. Hicho kitu kitakusaidia sana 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 hivyo. Lakini always be careful with point of interest, kwa sababu price ikifika katika point of interest probably price will make decision tofauti na vile utakapokuwa unategemea, kwa sababu tayari price itakuwa imefika katika point of interest. Kwa hiyo so far kutokana na hichi kitu ambacho tumekiona, let's say kwa mfano kuna Euro USD hapa, okay, hapa kwamba price imetoka huku chini, ilikuwa ina trend katika weekly na imeshindwa kutengeneza new high katika weekly time frame. Sasa kama imeshindwa kutengeneza new high katika weekly time frame, na ndio maana tumeona hata haya maeneo ambayo tunataka kuyatrade sisi ya daily time frame yanakuwa kidogo na nini na ukakasi, kwa sababu price tayari imeshindwa kufunga new high. Kwa hiyo kama kutakuwa katikati kuna maeneo yoyote kuna yani, kama katikati kutakuwa na structures zote za daily ambazo labda tunategemea labda hizo structures ziendeleze, labda ikatengeneze new high na hicho kitu kimeshafeli huko, kwa hiyo inakuwa ni ngumu mno, yani inakuwa ni ngumu mno ku nini ku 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 yaani ku trade hizo. So we have to be very careful ili tuweze kuweza kuona maeneo kama hayo Na ili tuweze tukatrade na tukanufaika with those. So far, according to that, I still see kama price ilishindwa kufunga kwenye 4 hour, so katika weekly, so price I think inatafuta point of interest nyingine ambao we will get. Kwa lugha nyingine, kama buyers walioanzia hapa kupeleka market juu wameshindwa kwenda kutoboa huko juu, so wewe unafikiri ni buyers gani ambao watakuwa katikati hapa ambao tunaweza tukawatumia kwenda kuvunja huko structure juu, kama ambao price imetoka huku chini imefika hapa kwenye hii swing point, point of interest? Kwa hiyo maana yake hapa katikati structure zozote ambazo zilikuwa zina unaweza ukazipata hizo za 1 hour ambayo imekuwa confirmed with 4 hour, it was a good to go because this was the point of interest, point of interest in form of swing point. Sawa. Kwa hiyo mnakuja kuona kila kitu tunachokizungumza, I still go back to the point of interest. Yaani ukijua point of interest, nadhani hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho as a trader unakihitaji ili uweze kufanikiwa, ili uweze ku trade vizuri. Na hicho kitu bana, mi binafsi mtu anaweza kusema "Ah, mshikaji katunga, mshikaji kanini." Ni observation ambayo nimeiobserve sokoni, lakini mtu alionipa curiosity ya kuobserve hivyo ni Mark Douglas. Tena I think I have the book hapa. Kwa watu ambao mnasoma vitabu, manake kuna kitabu cha Disciplined Trader kwenye chapter 15 kama sikosei. Katika chapter 15, ngoja nikifungue hapa. Yes, chapter 15 kinaitwa Psychology of Price Movement. Ukisoma hii chapter na ukiweza kuitafutia how does it relate to the market, yani you will find yourself unapata awareness kubwa sana sokoni. Sawa. Mark Douglas kwenye hii chapter kuna sehemu fulani ameandika, amesema hivi: if example a market has been making consistent higher highs and higher lows, si ndivyo? To determine what is likely to happen next, ask yourself the following questions. Sikiliza, Mark Douglas anakwambia hivi, kama price ikitengeneza consecutive higher highs and higher lows, maanake kama price ikiwa inatengeneza new high, inakuja kufanya retracement, inatengeneza new high, ask yourself these questions. Nisikize vizuri, natoa mfano. Let's say price imetoka hapa chini, hapa ndo imetoka katika weekly point of interest. Price inaendelea kutengeneza consecutive higher highs and higher lows. Ask yourself this question. Question number one. What kind of price action will sustain the buyers believers that they can make more money? So wewe tayari una range. Unavyotrade lazima uwe na trading range, na tunaona our trading range ilikuwa from this point of interest to this point of interest katika higher time frame. Sasa lower time frame huku ndio tunapotafuta entry, si ndivyo? Sasa swala la kwanza, je, ni aina gani ya price action inaweza kukwambia kwamba we are, yani inaweza ikasustain hii movement? Umeona, what kind of price action will sustain buyers? Ni aina gani ya price action itaendelea kusustain hawa buyers? Maana yake tunajua kabisa when price is making new highs katika minor structures. Yani kama tukiona price inaendelea kutengeneza new high, new high, new high ndio ita sustain our buyers. Umenielewa? Lakini pia kama price itaenda kutengeneza new high katika point of interest ikifunga above, it will keep sustaining our buyers, au sio? Swala la pili anasema inabidi ujiulize kitu kimoja. When are sellers likely to come into the market in force? Sio, umenielewa? Mark Douglas ameongea kila kitu. The problem is we don't read the books. Mark Douglas kasema you have to ask yourself another question. Je, ni pointi gani ambayo do you think sellers wataweza kuingia sokoni? Kwa lugha nyingine, where are we likely to see participants? Obvious katika point of interest. And what is our point of interest? Is this swing point. Kwa hiyo obvious unajua kabisa katika point this point ndio sehemu ambapo we are likely to see sellers coming in the market. Okay, we are not sure, lakini this is the point where if sellers they want to sell, they will want to sell around above this swing point hapa, kwa sababu most of the retail traders they wanachokifanya they put stop loss above swing points. Kwa hiyo if we are about to sell, then sellers are mostly likely to get in when the price reaches this swing point hapa, kwa sababu tayari tulikuwa tumetoka katika one point of interest and then this was another point of interest. Swali jingine, Sasa hapa Mark alikuwa anazungumzia in case of a bullish market, ndio maana akazungumzia hii point ya pili, when are sellers likely to come in? Okay. Swala la tatu anasema hivi, where are old buyers likely to take profit? Umeona, hicho ndio kitu ambacho inabidi ujiulize, kitu cha tatu kwamba where are old buyers likely to take profit? Kitu kingine, where are old sellers likely to lose faith in their position and bail out? Simple, inakuja this point hapa ndo likely old buyers they can take profit katika this one, na hapa pia ndo sehemu ambapo old sellers, umeona, old sellers wana likely ku lose faith of their position. Kama kuna watu walikuwa wame hold selling, wakasema tunaenda chini and price inakaribia katika position zao, obvious they will move out of the position, watatoka kwenye hiyo position. Manake wakishatoka kwenye position, manake maybe watakuwa liquidated. Okay, manake those are the point ambao old sellers wana ni sehemu ambapo they probably gonna lose faith. Kwa hivi vitu lazima uelewe, na katika point of interest ninazozungumzia mimi, swing point is number one I can say, kwa sababu liquidity areas ni point of interest sawa, lakini liquidity areas zinakuwa formed on swing point, yani price has to make a new high kwenye swing point ndio itengeneze liquidity area. So zamani nilikuwa naiterm kama liquidity area ndo number one, lakini sasa hivi nimetoa liquidity area ni number two. Number one is swing point. Swing points are very important. If you understand the swing point, you understand the market. Okay? Kitu cha nne anachokizungumza anasema hivi, inabidi ujiulize swali yourself the following question. What would happen for buyers to lose faith? What would have happened to draw new buyers into the market? So these are the things that you need to understand kwamba ni kitu gani kitatokea kitafanya buyers hawa wanaoendelea buyers hawa kwenda waendelee kupoteza faith ya kuendelea kuhold buyers, ama ni kitu gani kitafanya new buyers waingie kwenye trend. So trading is simply psychology, yani like you have to understand the psychology of the market movement, na Mark Douglas ameelezea vizuri sana kwenye hii chapter ya 15 na ameibatiza jina The Psychology of Price Movement. Vitu alivyovielezea Mark Douglas kwenye chapter 15, Mark Douglas ameelezea what you need to know to make money in forex trading. Na mimi this is the chapter ambayo binafsi ilinifungua mpaka nikaanza kudevelop hii vitu vyote ambavyo I'm explaining right now. This chapter helped me a lot. Umeona, kikubwa ni uweze kuisoma, kuelewa na kujua kuitafsiri with respect to how the market is moving. You need to understand this. Okay? So I hope my point today, nimeongea vitu vingi very randomly, lakini I hope ni vitu ambavyo mmenielewa. Na obvious in my book the Traders Playbook ni kitabu ambacho of course pia chapter 15 ya kitabu cha Mark Douglas kilinimotivate sana pia kuandika, kwa sababu nilikuwa naona ni chapter ambayo imeandikwa katika language ngumu ambayo sio kila mtu anaweza aka-interpret, yani sio kila mtu anaweza akachukua maneno haya akayaweka in relation to a market. Okay, so what I decided is that I will explain this chapter katika lugha nyepesi ambayo kila mtu anaweza kunielewa. In my upcoming book I will explain also kuhusiana na his point of interest and na vitu kama hivyo, lakini not only in a book wise, nimefikiria pia that's why unaona the book is kidogo kinachelewa. Nimefikiria pia ni nanili ni niiweke katika video version pia, yani niweke a book, so if somebody is buying, mtu ananunua kitabu and then anapata na packages ya video, kwa sababu Ni ngumu sana kuelezea vitu vingi kwenye kitabu mtu akakuelewa, still lazima aweze akakusikiliza wewe kwa lugha ya kwake. Kwa sababu anatumia lugha ya Kiswahili, most of you guys are using Kiswahili, kwa hiyo ni rahisi sana kuelewa hivyo. So yeah, it is almost over, almost over, working on the shape. Na kikiisha, of course you will hear some announcement. No, maybe it's gonna be something ambacho unaweza ukakitumia kujiprepare for the next 2025, and that's my target. Mtu unaingia 2025, at least you have something unasema bana, 2025 I'm going to start fresh, I'm going to start with this. Okay, so everything kinawekwa vizuri and I will update you, lakini ni sehemu ambayo humu I'm trying to give you hints, lakini in the book and the video nimezitenga, sijaweka video ndefu kama hivi, nimezitenga video chache chache ambazo zinaelezea point ndogo ndogo ambazo obvious, yani I think the way I don't know, lakini unajua umewahi kuandika kitabu alafu then unasema okay, hapa kweli niliandika, yani hapa kweli nimechimba na nimeandika. It's so informative. Binafsi I'm learning from myself too. Okay, so I hope this one is before NFP could happen. I hope NFP, I wish you a very nice and successful NFP. Umeona, market is very crazy. We can have maybe bullish, we can have bearish, anything. Yani we should expect almost anything kwenye soko ku happen. Umeona, market inaweza, kwa mfano hapa naona price ilikuwa imetoka huku katika weekly time frame huku imeshindwa kufunga huko, so inabidi itafute namna nyingine ambayo inaweza ikapata liquidities ambazo zinaweza maybe zikaendelea kunani juu. Probably naona price it has to come katika this area, lakini as we know the market, umeona wengine watamark hii area hapa kama ni area ambayo price itabuy, kwa sababu hizi news ni news ambazo of course zinaweza zika steer the market to any direction, umeona. So kuna probability kubwa inaweza ikatokea kama either price hapa kwenye NFP ikabuy and then baadaye ikaja kusell mpaka hapa. Anything can happen. Umeona, price inaweza either ikatoka hapa ikasell, umeona, katika this area hapa ikasell mpaka hapa and then ndo baadaye ikabuy. Umeona, anything can happen in the market and binafsi natoa probability kubwa sana kwenye market kufanya continuation kuelekea chini chini, kwa sababu naona hata tumeshindwa kutengeneza new high especially kwenye, I mean tumeshindwa kufunga kwenye hii, na jana tulifunga below kwa naona na ukiangalia candlestick hapa, candlestick ya jana imefunga below previous hii hapa, kwa inaonyesha sana momentum inasukuma sana to the downside, so that's why my probability sana inaenda huko chini, lakini anything, the best way is to stay out kama unaona you are not confident. Yeah. So I'll catch you on the next session. So hope this helps.